Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna mimea inayokula wanyama na wadudu tofauti na mimea inayofyonza virutubisho kwenye ardhi. Tumezoea wanyama wengine hula nyasi, wengine hula nyama, wengine hula vyote na wengine hulana wenyewe. Lakini kwa upande wa mimea, tumezoea mimea hupata mwanga wa jua, hula maji na pia hujipatia virutubisho kutoka kwenye ardhi. Lakini kuna mimea inayoitwa carnivorous plant. Mimea hii hujipatia virutubisho kutokana na kunasa na kisha kuwafyonza wanyama, protozoa na wadudu au viumbe wadogo wanaopita juu ya mimea hiyo. Mimea hiyo huwa na rangi nzuri na harufu nzuri ili kuwavutia wadudu na viumbe wadogo, na ndipo viumbe na wadudu hupita katika mimea hiyo na kisha hunaswa, kwa ambapo mimea hiyo huwafunga ndani ya mifuniko maalum na kisha kuwafyonza ili kujipatia virutubisho vya kufanya mmea huo uendelee kuishi. Mtazamaji, unaweza kuona jinsi mimea hiyo inavyofunga wadudu mbalimbali wa aina nyingi. Wadudu mbalimbali wakiwemo konokono, nzi, nyuki, jongoo, mijusi na hata panya wameshaliwa wa kutosha na vyura, wameshaliwa wa kutosha na mimea hii aina ya carnivorous plant. Jamii zao ni pamoja na Nepenthe ambao hunasa wadudu kama vyura na wanyama kama panya wameshakutagwa wakiliwa na mimea hiyo. Jamii nyingine ni pamoja na mimea aina ya picha, kisayansi inaitwa Sarracenia flava. Mingine inaitwa water wheel plant, kisayansi inaitwa Pinguicula vulgaris, na Venus flytrap ambayo kisayansi inaitwa Dionaea muscipula. Pia kuna bladderwort ambayo kisayansi inaitwa Utricularia. Kuna species zaidi ya 100 za mimea ambayo ni carnivorous inayokula wanyama na wadudu na viumbe wengine. Mimea hii inapatikana sana bara la Amerika ya Kaskazini, yani North America, lakini pia Southeastern Asia, yani kusini mashariki mwa bara la Asia na Australia. Mimea hii huota sehemu zenye ubichi, sehemu za wazi zenye jua, zilizo na udongo usiokuwa na rutuba na wenye asili ya asidi, na hivyo huhitaji kujirutubisha kwa kufyonza wanyama na wadudu na viumbe mbalimbali wanaopita juu ya mimea hiyo. Katika nchi ya India, katika jimbo la Bengal na Uttar Pradesh, huwa inapatikana sana mimea hii aina ya carnivorous plant. Unaweza kujiuliza mtazamaji, inajuaje kwamba kuna kiumbe amefika na kumnasa? Ni mekanizmu ambayo mmea huu ukiguswa tu na kiumbe yoyote, basi unafunga ile mifuniko yake na kwa hivyo kumnasa kiumbe ambaye anapenya. Ukiusogelea mmea huu kisha ukaugusa kwa kidole chako, utafunga vile vile ukidhani kwamba kuna kiumbe ameingia, kwa hiyo unamnasa. Wapo viumbe ambao wakinaswa hufanikiwa kujikomboa kwa kutoka katika mmea huo, lakini wapo ambao wakinaswa basi ndio mazima. Kiumbe akishanaswa na mmea huu Hubaki ndani ya mmea huo, kisha huanza kusagwasagwa na kupatikana kitu kama juisi ambayo mmea huo huitumia kujirutubisha na kujipatia virutubisho ambavyo mmea huo unahitaji ili uendelee kuwepo, virutubisho ambavyo mimea mingine hujipatia kutoka kwenye jua. Mmea huu mfuniko wake umewekwa asili ya miiba ili kuzuia kiumbe asiweze kutoka mpaka awe na nguvu. Itategemea na ukubwa wa maua au mifuniko ambayo mmea au mnyama amefungwa, ndio ataweza kujikomboa au akashindwa kujikomboa kabisa. Mnyama anaweza kujikuta amefungwa kwenye mifuniko mikubwa ambapo hawezi kujikomboa kabisa, na hapo atageuka na kusagwasagwa kuwa ujiuji na kuliwa, kisha kuwa kuvutwa au kufyonzwa kama virutubisho na mimea hii aina ya carnivorous plant. Kiumbe mkubwa zaidi aliyewahi kukutwa amefyonzwa na mimea hii ni panya. Hiyo kwa mara ya kwanza iliwatisha wanasayansi wa nchini Australia na nchini India baada ya kugundua mimea hii ina uwezo wa kufyonza hata viumbe wakubwa kama panya na vyura. Ndivyo yalivyo maajabu ya mimea hii aina ya carnivorous plant. Hata hivyo, ni jamii chache sana za mimea hii imebaki katika dunia. Baada ya kufahamu mambo haya, tuambie unasemaje kuhusu mimea hii? Ni vema iendelee kuwepo au iondoke? Itamaliza wadudu na kuharibu mfumo wa utegemeano wa viumbe na mazingira, yani ecosystem. Wewe wasemaje? Comment below hapa chini. Pia usisahau kulike video na kusubscribe kama bado, ili uendelee kupata knowledge. Pia share na wengine wapate.